Haya, wana Eldama Ravine, tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wasalamu alaikum. Our Prime Cabinet Secretary, my Majority Leader, mbunge wa Mogotio, mbunge wa kule Matuga na mbunge wa hapa kwenu, chairman wangu na bodi yetu. Sisi leo tumekuja kushuhudia maendeleo ya Eldama Ravine, na tulikuwa hapa juzi tu tukawapatia bursary na tukafurahia sana jinsi tulivyoona mashule yakipokea hiyo hela. Na leo tuko hapa kuzindua sasa mradi tena, mradi wa kuwajengea, na tunasema asante kwa ushuru wenu, kwa sababu nimzungumzie Prime Cabinet Secretary wetu, maana yeye ndio ako hapa, kiongozi wetu mkubwa, na najua pia Mheshimiwa Rais atasikia ya kwamba mimi kama mama nimezaa mtoto, huyu mtoto amemaliza shule, huyu mtoto ako ndani ya nyumba, yuashindwa, nimesomea hii vitu mingi vya nini? Tunafaa kwanza kama wazazi, kama serikali, tuangalie sana mbinu ya kusaidia hawa sasa vijana. Tujiulize, maana shida si hii finance, shida iko kitu chini inachemka na inakuja tu, na hiyo ndio tunafaa kuaddress the root cause ya kuleta anger kwa nchi, we must address. Tusijidanganye, wanatuambia tu kuna kitu na wanakuja na hawa president wao ako kwa mtandao, ako kwa simu inaitwa iPhone. The slogan of iPhone is think different. So they are thinking different as they tell us what they are seeing. So we cannot ignore as parents. Each parent hapa, wewe uko na mtoto hapo. Eh? Zungumza naye kidogo, maana siku hizi hawazungumzi. Siku hizi wanazungumza na mtandao wao. Basi kuna mzungu kule anamwambia kingine, na yeye akiangalia hivi anashindwa, kwani huku France inaendelea hivi na sisi mbona tusiendelee hivyo? Senegal mtu anasimama anakuwa sawa, anakuwa president, hawa wanashindwa, ala, tuko na numbers hapa, tuwacheza cheza na hawa watu. Lakini hii nchi itaenda tukiangalia hivi. Kwa hivyo mimi naomba, sisi tunaendelea. Jumanne tunataka kuona yale yote tulisema tutatoa, tutoe na tuelezee wananchi vizuri, na tunasema communication iwe sawa, watu waelewe chenye watu wanasema, maana hiyo pia ndio imetulet down kabisa, ndio inafanya nchi inachemuka hivi. Kwa hivyo nikimalizia, nataka niwaombe, tuko na nchi moja inaitwa Kenya. Mimi najua hii East Africa, mwaona wanatuogopa kama siafu. Sisi tuko na uhuru mingi, tuko na right ya kusema vitu mingi na ni haki yetu, lakini tukifanya, tunafanya kwa ujuzi, kwa kulinda ya kwamba mwishowe nchi ni yetu, Kenya ni yetu. Tuipende hii Kenya, tuipende. Lakini ufisadi ndio inafanya watu wanachemuka hivi. Wewe huwezi kuwa unasambaa, unasambaa, unachukua hela, ukiingia kotini, wewe pesa imerudishwa kwako, wewe unaenda nyumbani na uliiba hela za wananchi. Hii ndio inafanya Wakenya tunachukizwa. Kwa hivyo hii vitu yote kijana yangu amesema hapa, baada ya mwaka moja si mtamuuliza? Si mtamuuliza kama barabara imepita? Kama haijapita mtafanya nini? Mtafanya nini? Mtafanya nini? Mwambie mapema.
Hatukusema tuende nyumbani, msifukuze kwanza.